Lakini kuna kipindi ilitokea vurugu eneo hili, kuna watu walileta uchochezi hapa, wakasababisha mpaka wananchi wakapambana na vyombo vyetu vya usalama na ikatokea maafa hapa. Lakini tulikuja hapa kuongea na wanalamadi. Ni imani yangu waliona madhara ya fujo, wale waliowatuma wafanye vurugu, hakuna familia hata moja iliyoumia. Uongo kweli? Watoto ambao hawana hatia waliumizwa. Niwaombe jambo moja wanalamadi, vijana mpo? Vijana mpo? Vijana wa Lamadi wote punga mkono namna hii, wa eneo hili tulioko hapa. Ninachotaka kusema ni jambo moja. Mungu ametupa uhai, tuulinde uhai tulionao. Tusitumike kisiasa kubeba ajenda za uvunjifu wa amani. Madhara yake ni makubwa. Lakini siasa isitugawe tukafanya mambo yasiyofaa ndani ya ardhi ya nchi yetu. Maisha yetu ni ya muhimu kuliko vurugu ambazo tunachochewa tuzifanye. Wito wangu mkubwa, wanasema hivi, mtu anayependa nchi yake nyumbani kwao hawezi kupigana ndani ya ardhi ya kwao. Niwaombe wanalamadi na wanasimiyu, kwa umoja wetu tushirikiane na serikali yetu, tushirikiane na vyombo vyetu kuhakikisha tunalinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Tusiende kufanya mambo yasiyofaa. CCM oye!
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.